Na mtazamaji, kuna hii picha ambayo imekuwa ikitrend sana siku ya leo kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyeshana gavana wa Meru County Mheshimiwa Kawira Mwangaza akiwa ndani ya ofisi yake pale kwenye ofisi za county government baada ya kupitia impeachment kwenye bunge la Seneti, na baadaye uamuzi kutoka kwa spika wa Seneti Amason Kingi aliweza kuchapisha ujumbe rasmi kuwa Kawira Mwangaza yuko impeached na hataendelea kushikilia ile nafasi yake ama hataendelea kuwaongoza wananchi wa Meru County kama gavana, na badala yake aliyekuwa naibu wake ndio atachukua ile nafasi yake. Lakini nayo mtazamaji wangu, mahakama kuu ilikuja na uamuzi mwingine tofauti ikisuspend ule uamuzi ambao ulifanywa pale kwenye bunge la Seneti kuhusiana na impeachment ya Kawira Mwangaza. Kwa hivyo bado mtazamaji wangu, Kawira Mwangaza amerudi kwenye ofisi yake huku uamuzi zaidi ukisubiriwa kutoka mahakamani ili kukubali ile impeachment yake ama kuitupilia mbali. Na mtazamaji, nakuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe ndipo wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.